Karibu.
Asante bwana, nakuona.
Kuona kimamuda marefu umeendaka wapi kijana?
Nipo bwana Ngosha. Kasema nije nikuone mara moja leo Ngosha.
Karibu sana.
Haya Ngosha bwana, mimi napita.
Kwa mkuta tu.
Naam, karibu.
Mambo nimesha kamilisha lile ulionituma.
Naam. Ndio, ehe. Umekuta vipi?
Bosi, nimekuta machungwa.
Umekuta machungwa?
Ndio bosi.
Umekuta machungwa mangapi? Yanauza shilingi ngapi?
Hapana bosi, nimekuta machungwa tu au kunielekeza mimi nijue machungwa ni mangapi na ni yanauzwa shilingi ngapi.
Ah, basi subiria.
Haina shida bosi.
Mlinzi.
Na boss.
Naam, naomba uniitie mwendo upepo.
Ah, bado upepo. Ah, mwenda upepo. Unaitoka na boss. Unakoga kama unarudi river.
Hodi bosi.
Naam, karibu.
Naam, shikamoo bosi.
Naam, marhaba, hali yako?
Salama kwema.
Kwema.
Mambo vipi chongo? Poa. Naam.
Naam, mwendo upepo.
Naam bosi.
Kama unavyojua leo nilikuwa naandaa kikao hapa kwa ajili tuweze kufanya kikao na wafanyakazi niweze kuwapa taarifa ambazo zinajiri hapa ofisini.
Ndio bosi.
Na kuomba uende gengeni ukaangalie ni matunda gani yatatufaa kwa ajili ya kikao chetu cha leo.
Okay, sawa bosi.
Naam.
Aha, mambo vipi?
Karibu kijana, poa.
Ya, asante. Naona na matunda mengi leo.
Yapo yote yanapatikanaga yote, usijui unataka chungwa gani wewe?
Hivi machungwa yako hapa unauzaga shilingi ngapi?
Chungwa moja nauzaga shilingi 200.
Okay. 200.
Ndio.
Haya. Na ndizi hizo unauza shilingi ngapi hizo?
Mandizi yakago mengi, limoja nauzaga 250.
Ndizi 250.
Ndio.
Okay, ngoja naandika hapa. Haya. Alafu haya maparachichi nayo unauzaje?
Parachichi moja nauzaga shilingi 1000.
1000.
Ndio.
Sawa. Okay, alafu hizi embe?
Embe moja nauzaga shilingi 500.
Aha. Nanasi umesema shilingi ngapi vile?
Nanasi moja nauzaga shilingi 2000.
Hizi zako nzuri sana hizi. Sasa mimi nina oda kubwa, kwa hiyo nitakuja hapa utaniunga, yani utanipunguzia bei au sio?
Kwa unachukuaga yote au unaondoka nayo?
Eh, naweza tena nikachukua yote, nataka nichukue mengi kidogo.
Nyanda.
Eh. Upunguze bei tu bana.
Eleo nalema lelo.
Eh. Baadaye kidogo basi. Naam boss.
Naam, mwendo upepo.
Ah, nimefanya kazi yako ile. Ah, nimepita kwa muuza genge hapo.
Sawa.
Nimekuta kuna machungwa kama 10 hivi, alafu yanauzwa 200 chungwa moja.
Ndio.
Kuna ndizi zinauza 250, ziko kama 30.
Ndio.
Alafu kuna nini hizi embe anauza 500, zipo kama tano.
Ndio.
Alafu nanasi anauza 2000, zipo kama nanasi nne.
Ndio. Sawa.
Sasa mimi nilikuwa na shauri tuchukue machungwa alafu hizi ndizi tuchukue 20.
Ndio.
Embe hizi tuchukue kama embe nne,
Sauti.
Ndio.
sawa. Alafu mananasi tuchukue manne.
Ndio.
Sasa hii budget yote itakosti kama 40,000.
Ndio.
Nikapita kwa nani siku nikamuuliza kama hii 40,000 itakaa vizuri na budget itaweza kufit kwenye budget yetu ya mwaka, nikaambia ananiambia ina fit.
Sawa.
Kwa hiyo hii hapa ndo kazi yako. Asante.
Asante sana.
Na naenda.
Sawa sawa. Chumvi.
Na bosi.
Vipi? Wapi? Mbona naenda hatujamalizana na nani na debate yetu.
Mjadala si umeisha bosi?
Umeisha vipi?
Hakuna kipya tena bosi wangu, labda tu mimi nikwambie samahani bosi, nimekosea bosi wangu.
Ukituona tunafanya kazi zetu kwa umakinifu.
Kweli bosi.
Naamini kutokana na hili ambalo ulolifuatilia kuna jambo umejifunza.
Kweli bosi, ndio maana nimekiri kosa mimi, nisamee bosi wangu.
Haya, asante sana. Usisite kuja ofisini kwangu.
Shukrani sana bosi wangu.
Haya, asante sana.
Bado unajidai kiburi wewe.
Afu wewe vipi wewe
Tena
uoga.
ndio nakuwa unapotea wewe. Wewe unafikiri mimi ni mweupe?
Wewe na nini wewe?
Muoga.
Nitakupiga nyamsingwa wewe. Kama utakaa vibaya nitakupiga na kabona.
Wewe.
Nitakupiga magoga alinondwa wewe.
Wewe wewe wewe.
Unakuwa unabadilishaga wewe. Wewe sio kuchezaga, bora umchezage kitu.
Na mwaka huu wewe unarudi kwenu wewe.
Na ndio kwanza wewe wewe utakuwa umepotea.
Bwana vipi? Safi kwema?
Kwema bwana.
Kumbe kuna watu wanakuwaga na midomo.
Ah, kumbe habari vipi huko Sigele Bananta?
Jamani, kale katoto jamani kale.
Eh.
Kana akili kama mtu akale kamwenda upepo kale. Nyie kaoneni vile.
Sisi tulikwambia ukatuona sisi wachawi, sisi tunakuangia, lakini si umeona kwamba yule mtoto aliyojisa alivyomshika bosi.
Alafu kwa taarifa yenu, kana fikiri kama hashtag kale katoto kale. Kale katoto kale. Na yule bosi yule.
Umejiaibisha mwenyewe, uliyataka, uliambiwa mapema.
Yule bosi asipoangalia vizuri pale anang'oka kwenye kiti kile mwaka huu. Maana sio kwa ufanyaji kazi, kana akili kale jamani nyie, kana akili. Na nyinyi mjiangalie.
Hakuna tatizo, yule mtoto anamwasha kidogo bosi, kidogo wewe hujui, na watu tumekwambia usiende, utaenda kujiaibisha.
Ah, yani wewe Koroboi nawe, huyu mtoto ana akili. Yaani Koroboi wewe ni unafikiria vitu za kijinga kijinga tu wewe. Wewe mambo ya uchawi uchawi wapi bwana? Huyu mtoto ana akili yule.
Lakini Koroboi, wasikia jamani ndugu zangu.
Umethibitisha.
Ngome jambo moja, sawa? Bosi wetu ni mtu ambaye anapenda mabadiliko na maendeleo, sawa? Kama ukiwa unataka kubadilika na kuwa mtu wa maendeleo, baada ya kidogo utafanyaje? Atakusaidia na utafikia malengo yako. Kuna kadhia moja mtaani kwetu ama Tanzania kwetu, mtu akifa utasikia mtu fulani bwana alikuwa ni pengo.